Kama mngenikaribisha, nadhani singekuwa huku, lakini mliweza kunipokea. Pia mwalimu, asante kwa kuniongoza, ingawaje mara nyingi huwa mmoja anatembea peke yake, lakini naweza omba pia anisaidie kidogo, kwa sababu nilikuwa ni shule huko. Sasa pia alikuwa anasaidia kufunza, alafu pia alikuwa anasaidia pia kujua maeneo yenu mengine, alafu pia ilikuwa ni vyema kwa sababu tukiwa pamoja pia mawazo na maoni inaongezeka kidogo. Mimi ningekuwa peke yangu labda ningeweza kwa msemi sasa walituma nani huyu sasa. Lakini nashukuru sana kwa kunipokea. Na jambo lingine, mimi huwa nasema kuna makaribisho ya aina tatu. Kuna ya karibu sana, karibu tena na sawa. Sasa sijui wewe unakuwa mgani, lakini mimi nimeweka kwa karibu sana. Kwa nini karibu sana? Karibu sana inamaanisha endelea kukaa, lakini karibu tena siku zako zimeisha, wewe enda kwa daktari. Alafu sawa pia inamaanisha ulikuja wakati mbaya, tumekuwa tunakuvumilia. So yeye nimeweka kwa karibu sana, na pia mlikuwa mnanilisha vizuri, hiyo nayo siwezi kataa, kweli sikuwa nakosa nyama, mboga, nini, matunda, lakini hapo kwa kunona ama kwa kunenepa, msijali, mtu aliongeza kilo, lakini nyama nayo ndio kwa sababu sasa kuna mwili zingine hata najaribu sana, lakini kuna mwili zingine ni kama wakati wake bado, lakini msione ni kama nilikuwa na nyanyasa, hapana, nilikuwa naachia ugali mzima, najaribu kabisa. Lakini pia nasema asante kwa wazazi walinilea, walikubali, wakaniongoza kama kijana wao, na sikuweza kukosa kitu. Hiyo naweza shuhudia. So kwa sababu nyinyi ni wa karibu sana, so nimehakikisha kwamba mara nyingi huwa kwa familia, wakati mtu anakuja, huwa natumia mfano kama mtu anataka kuoa, wakati msichana anakuja mara ya kwanza kwanza, ukitaka kujua anataka kubaki, atawacha vitu, ataanza na viatu, alafu anaenda, anakuja siku nyingine anawacha leso, anaenda hivyo polepole kidogo, unashangaa nyumba imejaa vitu zake, na hivyo ndio tunaendelea kukaa. So mimi pia nawacha viatu kidogo hapo na shati moja, yani kuashiria bado narudi. So alafu sasa pia la mwisho, nyinyi wana St. Thomas Aquinas, kwa sababu nimesoma kidogo na wengine mmesoma kidogo, basi kwa kitabu yake huwa tunaita huko seminary Summa Theologica. Sijui kama mmesikia hiyo, alikuwa mwandishi sana. So hiyo kitabu part 2 huwa inaitwa Healing Works part 2, alafu inakuwa pia na maswali, so ni question 23, alafu pia inakuwa na article, so article 1 hapo anazungumzia charity as friendship, na akaidefine akasema, kwa hiyo charity akaiweka kama love, ya kwamba upendo ni nia ya kutendea mwingine mazuri, na nyinyi mnaendelea mazuri. So mimi nasema hii vitu ambavyo mnanipatia, kama ni longi itatoka rangi itakayo, kama ni shati pia itararuka, kama ni pesa nitazunguka naye ishe, lakini upendo inabaki. Na upendo ni kwamba siku nyingine nikikuja nakaribisha, na hiyo upendo naendelea kupeana, lakini daima Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kuwazidishia na kuwa pamoja. Alafu pia hapa ni nyumbani, mimi naitwa Dennis kutoka kuna pastor anaitwa Edward Nanjala hapo, huyo ni dada ya baba. Kuna mwingine alijaribu MCA lakini Mungu akasema kazi ya Mungu huwezi changanya na ya dunia, anaitwa Daniel kutoka, pia ni ndugu ya baba. So mimi niko nyumbani, msiai panic ya kitenda sana. Ni ile nilikuwa hapa lakini sasa sikuwa nawajua, lakini nilikuwa natembea.